Mtazamaji, asante kwa kutazama West TV. Kipindi ni West TV Staftahi, kila siku from 7 to 9 am. Tunazungumzia masuala mbalimbali, na ilivyo desturi, mie nawajibika Monday na Wednesday. Ikifika Wednesday, of course, tunazungumzia masuala tofauti, Inspirational Wednesday. Jumatatu ni masuala ya siasa, na wakati mwingi nimekuwa nawaleta wanasiasa hapa kuzungumzia masuala ya siasa na wanasiasa, lakini leo nimemleta mshikadau mwingine muhimu mno katika mchakato wa siasa au masuala ya upigaji kura na mambo kama hayo. Namzungumzia mpiga kura, na sio mpiga kura tu, mpiga kura kijana. Nina vijana marafiki zangu hapa wawili ambao nataka tupige nao story tu leo, haina pressure ile. Usisahau una nafasi nawe kuchangia. Nishakuuliza swali katika kitengo kilichotangulia kwamba manifesto tumeziona, Kenya Kwanza, Azimio, sijui Tingiza Mti, sijui mambo gani hivi. Nakuulizaje, kama mpiga kura unahisi kwamba umewakilishwa katika manifesto hizi, ama kwa kiasi fulani unahisi kwamba hazikuhusu kivyo vyote vile, kwamba ni manifesto karatasi tu ama vitabu na matabu? Sasa mimi nakuuliza, unahisi kwamba umewakilishwa katika manifesto hizi ambazo zimezinduliwa na mirengo yote ile ya siasa? Mtazamaji, unahisi vipi? Changia sasa kupitia 0705 780844, 0705780844. Anza kwa jina lako na kule uliko mtazamaji. Nambari hiyo kaitumia upande wa SMS na vilevile upande ule wa WhatsApp. Tayari kuna wachache wanachangia. Abel kutoka Kimilili anasema anatazama tu. Kuna mwingine anasema West tunawapata loud and clear. Ameniambia naitwa nani, hajaniambia jina. Asante. Bila shaka nitakuwa nasoma hisia zaidi kadri tunavyozidi kusonga mbele zaidi, mtazamaji. Nina mabingwa wawili ambao nishawatambulisha mara si moja, mtazamaji, hapa studioni. Ninaye Abraham Shamala ambaye ni mkazi wa kaunti ya Kakamega, kijana mpiga kura. Nina vilevile Eliud Wanjala ambaye vilevile ni mkazi wa kaunti ya Kakamega kama sijakosea, na vilevile mpiga kura. Vijana hawa kweli barobaro. Sasa wakati mwingi tumeona vijana wakitumiwa visivyo, wao ndo wanabeba panga, wao ndo wanazomea wanasiasa katika hafla za maziko, wao ndo wanatusiana katika mitandao mbalimbali ya jamii. Na wadadisi wa mambo wanasema wengi wao wakati wa kupiga kura hawajitokezi. Kwa mfano, unapozungumzia kaunti ya Kakamega, sajili leo wapiga kura, nilikuwa nazungumza na wanaharakati fulani wakisema kwamba inasikitisha, asilimia 38 peke yake ndio vijana kwa ile sajili ile ya wapiga kura, lakini domodomo katika mitandao ya jamii utawapata sana, unaongoza katika piga domo, katika tusiana, katika zomeana na kadhalika. Kwa hivyo labda kuna haja baadhi ya masuala haya tuweze kuyazungumzia. Eliud, vipi bwana?
Kwa salama brother.
Uko freshi?
Kwa poa kabisa.
Karibu bwana.
Tunashukuru kufika.
Karibu sana hapa West TV.
Asante.
Unajisikiaje?
Niko na furaha kufika leo.
Naona umepiga pamba safi blue.
Ashukuru, ashukuru, ashukuru. Ashukuru kabisa.
Karibu sana katika studio zetu.
Asante, asante.
Shamala, vipi bwana?
Poa sana.
Hali shwari? Naomba ukaribishe haya.
Kabisa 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 kabisa, niko salama.
Karibu sana bwana.
Nafurahia kufika hapa West TV.
Kakamega kwema?
Kuzuri kabisa, mambo iko shwari.
Aha. Aha. Najua siasa zimeshika moto kweli kweli.
Lazima imebaki siku karibu 35 basi.
30 na Aha, aha.
Alafu tutakuwa sawa.
Aha.
Kama sisi wapiga kura tunangoja kabisa hiyo siku ifike.
Aha. Karibuni sana katika studio zetu, na labda nianze na swala jumla. Shamala, uchaguzi huu wa mwaka huu 2022 unahisi ni uchaguzi tofauti vipi? Ni uchaguzi ambao ni kama uchaguzi mwingine kama zile za 2007, 2013, 2002, 90 sijui na ngapi, ama unahisi kwamba kuna tofauti fulani katika uchaguzi huu wa mwaka huu 2022, na kama kuna tofauti unahisi ni tofauti gani?
Kusema kweli, uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na utofauti, si kama zile chaguzi za miaka imepita. Hususan ukiangalia mambo ya uchumi imepewa kipaumbele. Kila mtu anaongelea kuhusu uchumi. Kila mrengo unaongea kuhusu uchumi. Haswa sana ukiangalia Azimio wanaangazia hiyo, hata Kenya Kwanza sana sana wameangazia mambo ya uchumi. Ni tofauti sana na zile elections zimepita. Sasa kama haswa sana hata vijana tumeamka, hata mimi mwenyewe nimejihisi kuwa nimeanza kuona umaarufu wa kupiga kura. That's why nimekuja hata leo kuelimisha wenzangu, vijana wenzangu kuhusu kura, kwa sababu kura hii ni tofauti sana. Hata mimi mwenyewe niko na hisia ni tofauti sana. Hata mimi ni kijana mpaka natamani ningekuwa kwenye debe, lakini sasa bado Lakini kusema kweli, kura ya mwaka huu ina utofauti kabisa, si kama hizi zingine.
Umezungumzia swala la uchumi na Eliud ni kuleta katika mazungumzo haya. Inamaanisha kwamba kwa kiasi fulani labda kama taifa tunatoka katika siasa zetu zile za kikabila, kwamba chaguzi nyingi imekuwa ni masuala ya kabila, kabila hili na lile jingine na lile jingine dhidi ya kabila hili na lile jingine, and for the first time tunachukua a completely different discourse kwamba ni masuala ya uchumi. Unahisi kwamba tunapoanza kuangazia masuala haya ya uchumi inatusaidia kuweza kutibu donda hilo la ukabila, ama it's still a challenge with us, tupende tusipende?
Wacha niseme asante tena kwa kuniweka hapa leo. Niseme kwanza venye mwenzangu amesema, siasa zimechukua mkondo tofauti. Saa hizi hatupigi kura kulingana na kabila. Ukiangalia hizi chaguzi ambazo zimepita huku nyuma, tulikuwa tunasema ya kwamba Mlima Kenya ama na bonde la Ufa inamwaga mahali fulani kura, sijui hivyo hivyo, but ukiangalia saa hizi venye kura zinaenda, utaona ya kwamba baba ako na umaarufu Mlima Kenya, Ruto ako na umaarufu Mlima Kenya. Ukikuja Western pia ni battleground, unajua. So tuna move a step ahead, tunasonga polepole polepole, na tunajua ya kwamba tukiendelea hivi, tukichukua huu mwenendo, tunaenda kumaliza jambo la ukabila na tutaenda kupiga kura kama Mkenya wa kawaida.
Tuliweza kuona manifesto zikizinduliwa na labda nitamuomba Kelvin Kibet atatupa video fupi tu kuhusiana na manifesto chache ambazo ama manifesto ambazo tuliweza kuona zikizinduliwa sehemu ya hotuba zile. Kelvin Kibet, labda sijui kama una video kadhaa za naibu rais na akizungumza wakati wa kuzindua manifesto upande ule wa Kenya Kwanza, kisha baada ya hapo nitawashirikisha hawa mabingwa kuweza kuzungumzia swala lile. Sijui labda nije upande wako Kibet.
What we will do with the internet and the digital highway is, in the next 5 years, we will extend the fiber by 100,000 kilometers. Let me repeat. Let me repeat so that you're clear. We will extend by 100,000 kilometers. How are we going to do it? We are going to extend it on the electricity grid backbone that already exists. Every home, every shopping center, every school, every dispensary, every hospital that is connected to the grid will be connected to the internet. And in
On the issues of health, you have already been told your Baba Care is going to ensure that all Kenyans have got access to good health care. All Kenyans will be taken care of. We don't want to see any Kenyans dying from treatable diseases. We're going to promote research in our institutions here so that our people can be able to develop medicines that are made in Kenya rather than importing medicines from outside our country. In terms of education, I've said that education is going to be free. By free, I mean free. Truly free. True.
Na nirejee kwa wageni wetu hapa studio na nianze swali hili kabla tuzungumzie hata manifesto. Ni changamoto gani ambayo tunaweza tukasema inakumba vijana? Labda nianze nawe Eliud kabla ya Shamala kuweza kuingilia swala hilo. Unaweza ukasema sasa hivi wewe kama kijana na vijana wengine ambao unatangamana nao labda Kakamega kwingineko, changamoto gani kuu ambayo inakumba vijana?
Kwanza kabisa, vijana wako na changamoto kadhaa. Kama mimi kijana najua nimekuwa nao, tumeshirikiana kwa maneno kadhaa kadhaa hapa na pale. Kwanza kabisa nikitaka kuzungumzia hizo changamoto za vijana, sikuwa nimekueleza Bwana Dalmus ya kwamba mimi ni mwanaharakati mwenye nafanya kazi na Kundi moja la kijamii linalojiita Network for Research and Governance kule Kakamega, na tunafanya kazi ya budget advocacy sana sana. Mimi ni
Oh, unafanya na huyu rafiki yangu anaitwa Odongo.
Paul Odongo, my lead person, eh?
Oh, rafiki yangu sana Paul Odongo. Okay.
Mimi ni organizing secretary huko. So kwa hii kazi tumetangamana sana na vijana kwa hii kaunti yetu ya Kakamega na haswa kabisa Navakholo penye mimi mwenyewe natoka. Mimi ni mzaliwa wa Navakholo, lakini niko huko kwa sababu ya unga kutafuta. Vijana wengi hawana ile information, hawana habari, yani information ya kile ambacho kinaendelea katika hii nchi kila siku. Kwa mfano, unaweza pata kijana ako kule mashambani kwetu nyumbani, kwa mfano penye mimi mwenyewe natoka, ukimweleza ya kwamba kijana, serikali yetu iko na huu mpango na huu mpango kwa serikali, anaona ya kwamba labda ni ulaghai, ni uongo. Vijana hawana information, na tunaomba serikali ambayo itakuja kuingia, hatujui itakuwa ya nani, lakini wakuje na strategies za kuensure ya kwamba information inafikia vijana mpaka kwa grassroots kule chini mashinani, ndio at least wachangie katika maendeleo ya nchi, maendeleo ya kaunti tofauti tofauti za hii nchi yetu ya
Lakini unaposema vijana hawana habari muhimu, sijui nani anafaa kulaumiwa, kwa sababu wengi wa vijana utaona Facebook, utaona Twitter, utaona Instagram, TikTok.
vijana.
I mean, tunaweza tukasema vile vile kwamba sisi wenyewe priorities zetu, we've failed as youth.
Okay.
Don't you think so?
It is another way, lakini ukweli ni kwamba vijana wachache kama mimi niko na smartphone niseme, naweza patikana kwa mtandao nitafute information moja mbili, lakini wale wengine wale wenye wanatoka mashinani kabisa bado wako na mulika mwizi, unaelewa. Wengi hawana televisheni, wengi ni kukuwa na redio na redio naye ni kuweka ngoma peke yake, so hawapati information inayostahili. Wachache ambayo wako na hizi bidhaa kama simu ambayo ni smartphone na wanazitumia kwa njia ingine mbadala ambayo haisaidii, ndio inaleta shida hii.
Okay. Niende kwa jamaa wangu wa suti safi. This will be this maroon. I'm very poor. I'm a purple. I don't know.
It is maroon.
Oh, this maroon.
Yeah.
Sijui kwa nini nashuku mmenidanganya.
Ah, maroon.
Lakini tuzungumzie vijana. Changamoto gani unaweza ukasema ndio kuu zaidi Shamala ambayo inawakumba vijana?
Okay, mi changamoto ambayo nimegundua katika vijana ni kitu moja, si hususan na wanasiasa. Hao huwa wanakuja dakika za mwisho, wanataka kutuelimisha. Inatakana kitu kama kijana, elimu ya kuhusu mambo na siasa inaanza mapema, kwa sababu sahii, hata sahii mikutano mingi mtu anakuja, mwanasiasa anakuja, kijana anangojea mpe hiyo pesa aende nyumbani, angoji kusikia huyu ako na sera ipi. Sasa mimi ningependa sana wanasiasa wabadilishe mfumo jinsi ya wakitaka sisi kama vijana tuwasikize. Si wakati huu wa siasa wanapokuja kama sasa ndio nataka kuambia nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Unajua mtu wako hapo lakini anangoja nipewe hiyo, mwanasiasa anakuja niende nichukue 1 2 3 nie. Baadaye hawasikii yenye wanataka.
Lakini ni kwa nini? Ni kwa nini kijana ngoje kuminwa kitu? Of course that takes us to another challenge, uhaba wa nafasi za ajira.
Manake huyo okay, manake ni unaona hao wanasiasa wanataka kuelimisha wapiga kura wakati wa siasa.
Kabisa.
Mbona wasianze wakati huu? Kama mimi, kama sasa mimi nikitaka, kama nataka kugombea ama kuwania kiti kuja kama 2027, nitakana nianze kuhamasisha watu sahi, so that ikifika wakati wako na ile wanajua huyu anatufanyia hii. Sasa unapata at back your mind hautarget hiyo 200, unajua huyu jamaa ako na kitu anaenda kutusaidia as a society, as a nation. Lakini sasa ikifika kwa wakati wa siasa ndio wanasiasa wanakuwa na kazi. Imebaki sasa siku karibu ngapi hivi, utapata ukishamaliza wamepotea.
Tuzungumzie uhaba wa nafasi za ajira. Don't you think that is the biggest challenge? I expected you to begin from that point.
Ya, lakini sasa unajua tutakuja hapo.
Yes.
Manake ulisema unataka ujue like changamoto za tunaongelea kisiasa kwa mpiga kura.
Changamoto kubwa, yes. Aha.
Mimi nilikuwa naangazia mpiga kura.
Yes.
Lakini kijumla hiyo kama ukosefu wa ajira imekuwa ni jambo la kawaida.
Kijumla?
Wanasiasa wanatuahidi, lakini bado tunabaki tu kwa ile mrengo wa hatuna kazi, ajira kuna, hususan na vijana. Hata unaona mikutano mingi vijana ndio wamekaa hapo. Manake kama uko kazi, for example wewe unahitajika uko hapa, utakuwa na ile wakati wa kuzurura, tembee Bungoma yote, Kakamega, Busia, Na wanasiasa kweli. Kitu inakwambia hususan unapata ni vijana. Maanake mtu anajua baada ya muda nishaenda kuona huyu, nitaambiwa panga laini. Lakini yeah, hiyo ndio inafanya sasa unapata hata wanasiasa wengi wanakuwa na halaiki ya watu.
Waninyime kitu.
Na ukipata sasa unaona kama sisi tuko like 39% ya wa youth ndio wako registered voter. Kwa nini? Lakini mkutano tunakuanga almost 80 to 70% Sasa hiyo ndio changamoto pia.
Naam, naam. Eliud, sijui huwa inakusumbua wewe wakati unaona mwanasiasa ameita mkutano na Tuesday morning at 10 a.m. ama 9 a.m. ama 12 noon na uwanja umejaa vijana wengi kweli kweli, sio weekend, sio Friday, I mean sio Friday jioni ama sio Saturday or Sunday, it's on a Tuesday or a Wednesday or a Monday, na watu wamejaa, vijana wamejaa kweli kweli, wanapiga kelele, Does it disturb you?
Ni working day. A working day. Ni jambo ambalo linanisumbua akili sana kama mwanaharakati. Unajua, ukipata vijana wanafuata mwanasiasa kutoka katika kituo kimoja hadi kingine, kituo kimoja hadi kingine, kwa sababu ya hiyo handouts, hiyo 100 ama 50 ama hiyo 200. Kwa hakika inasumbua akili zetu kabisa, kwa sababu inaonyesha vile hatuna job, jobs are not there. Vijana wengi wako unemployed and many of them sasa wana depend kwa hizo handouts for survival. Na unapata ya kwamba hawa vijana they are going to vote from those handouts, sio kutokana na ile knowledge ambayo wako nayo na manifesto ya ule mwanasiasa ama kile ambacho huyo mwanasiasa anaweza tufanyia akiwa kiongozi, lakini kwa sababu ile handout ya 50 bob mtu anauza kura yake. Na ukiangalia katika katiba, Article 1 inatupea sisi wananchi that sovereignty power, na hiyo sovereignty power yetu tunaitransfer kwa kupitia kupiga kura. Tuna transfer kwa mbunge, MCA, governor, rais, hivyo. Na sasa kama unaweza transfer power zako hizo kwa sababu ya shilingi 50, uteseke miaka yako 5 tena tena urudi kwa kura tena tena upewe 50 nyingine, haisaidii. Tunataka viongozi ambao wanakuja wajali vijana, watengeneze ajira, vijana wakuwe busy. Wakiitisha mkutano hata hiyo Tuesday tuisikilize online kama sisi tuko kazi, kwa sababu pia tunaona teknolojia inakuwa usiku na mchana katika hii nchi.
Ananikumbusha wakati wa uchaguzi wa Marekani, nilimuona wakati fulani Biden mara si moja mara si mbili akipiga kampeni on the streets, anazungumza na watu wako katika maduka yao, wanaendelea na shughuli zao. Sasa inabidi afanye ile door to door, na ni uchaguzi wa rais, lakini hapo kwetu inakuwa rahisi tu kuweza kupata hadhara na hadhira kubwa tu ya vijana.
Kubwa sana ya vijana.
Shamala, nije pale bado kwako pale na tatizo hili la uhaba wa nafasi za ajira. Umezungumzia kitu ambacho naomba usisitize.
Yeah.
Miaka nenda miaka rudi, katika shughuli za kampeni tunaona ajenda na manifesto za wanasiasa, swala hili huibuka tangu nyuma, tangu 202, I think, maybe I'll not really speak about before 202, lakini tangu 2002, 207, 2013, 2017 and now 2022, swala la uhaba wa nafasi za ajira, promising a million jobs, I don't know how many million jobs per year till today. I mean, if the jobs were there by now, ni swala ambalo tunafaa tuwe tulimalizana nalo, because you can imagine 1 million every year jobs.
Tulimaliza kitambo
Tungekuwa hata wewe ungekuwa una kazi zako mbili saa hizi.
kweli.
Sijui unaweza ukasema it's a trick ambayo wanasiasa wanaitumia kupata kura, kisha baada ya hapo wanatoweka.
Kusema kweli ni trick wanasiasa wanatumia, lakini ukiangalia wakati huu pande zote mbili, Azimio na Kenya Kwanza, naona wameangazia sana jinsi vijana watapata kazi. Hususan wameenda wameangalia kilimo. Unajua kilimo inakuwa kama uti wa mgongo wa nchi. Unajua wakiimprove hapo kwa agriculture sector watakuwa sawa. Alafu tena kuna saa wanataka kupromote hizi microfinance ndogo ndogo hizi. Sasa ni ile tu wanasiasa wanakuwa na taswira, lakini kuimplement inakuwa ngumu. Unaona? Alafu ukiangalia tena mfumo wa education sasa hii, wewe unapata umesomea kitu fulani, lakini hapo mbeleni hamna kazi ya hiyo kitu. So utabaki kutokuwa na kazi. Sasa that's why wanasiasa wangekuwa wanabuni nafasi mapema kabla sisi tukishamaliza, kama umemaliza shule ama kuna hiyo nafasi imepatikana, wanaunda layout mapema.
As in you create as in that environment whereby mtu akitoka atapata hiyo kazi. Maanake sasa wewe okay, umesoma umemaliza na kazi hakuna, kwa sababu hawakuunda hiyo nafasi ya kupata hiyo kazi. Sasa hiyo hapo ndo unaona kuna challenges the youth. Tuko wengi hatuna kazi, maana hatujatengenezewa kazi huko mbeleni. So they should come with a way hawa wanasiasa. But nimeona Azimio na Kenya Kwanza wameangazia jinsi watakuwa wanaunda hizo before you wanatoa kama graduates. If you want to go for a certain course, wana kuguide whereby there's that job opportunity kwa hiyo course. So they create that job opportunity mapema huko mbeleni. So na ukimaliza unakuwa absorbed. Hiyo ndio mfumo wangeitumia, lakini ya kuja kutuambia oh, kazi itaandika.
Lakini nani anafaa kulaumiwa? Kwa sababu at the end of the day, do we ever hold our politicians accountable? For example, wakati unaona kwamba kuna governor mmemchagua muhula wa kwanza mkamrudisha muhula wa pili, ama let me use an example ya naibu rais. Naibu rais amekuwa katika siasa miaka mingapi?
Yeah.
Raila Odinga amekuwa katika siasa miaka mingapi? Wamewania urais mara ngapi? Lakini bado wanarudi na swala hili baada ya muda, baada ya muda, baada ya muda. Inamaanisha kwamba sisi kama wananchi vile vile tunafeli katika kuweza kusema wewe kabla tuambie ya haya ya saa hii, tukurudishe nyuma kidogo. Ulituambia ABCD, tupatie report card. I mean, we are never given a report card kama wananchi.
True.
Don't you think we are also failing?
Kweli.
Yeah, lakini sasa wakati mwingine unajua mwanasiasa naye ni mwanasiasa, na kuna wale watu wanasiasa wameshikilia sana, na hao ndio watu wanachukua baada ya kama kwa hii manifesto yake iko sawa, watu inabidi watu hizo vitu wale watu umeweka karibu karibu na wewe, so that hizo vitu zenye umeplan zikuwe zitimizike, inalingana na hao watu. Unapata sasa watu, for example, wewe umesema nafasi za ajira zitatengenezwa, si ndio? Kivipi? Uko na hiyo layout yote umeunda, everything is okay, umeplan kila kitu venye mtu akitoka atapata kazi. Maana sasa unapata sasa wachache ndio watapata, na hao ni wale wako karibu na uongozi. So ukifika huku sisi wenye tuko nyuma tunakuwa na ile tashwishi. Unafika ujue Kenya imefika mahali connection ndio inaharibu. Unapata mtu ujue kuna ule mtu, there's somebody unaweza mpa kazi na anai multiply, lakini kuna ule unampa kazi na anaimeza. So unapata ule mwenye unaweza fanya kazi za ajira ziwe mingi haupewi nafasi, lakini mwenye anapewa ni ule mwenye anajimezea.
But of course the blame, I mean, lawama bado ni kwa kiongozi.
Alafu sasa tena hii politics mambo na interest inasumbua tena.
Kwa kiongozi.
Labda nimlete bwana Eliud katika mjadala huu. Sisi kama wananchi tumewajibikia nafasi yetu ya kuwawajibisha hawa viongozi kwamba wewe unataka ubunge muhula wa tatu, lakini turudi kidogo nyuma, muhula wa pili ulituambia ABCD, hata manifesto yako ndio hii niko nayo hapa mimi mwananchi mkazi wa Namutokholo kwa mfano. Na mbona ABCD haijafanyika na unatuambia tukupe muhula mwingine?
Kweli. Bwana Sakali, naweza sema hivi kuhusu hilo jambo. Mimi kama mwanaharakati mara mingi, for example tunaitwa katika hizi mikutano inaitwa public participation, mostly kwa county Kakamega hapa, vitu kama hizo. Lakini ukienda katika hiyo mkutano kwa mfano ya public participation ambayo tuna expect vijana ama wananchi wa kawaida wawe pale ili wawasilishe mapendeleo yao, serikali ifanye nini? Itilie mkazo. Serikali ya kaunti ama ya kitaifa itilie mkazo. Unaingia mahali pale unapata ya kwamba wale watu ambao wamekuja kuattend ule mkutano ni wale watu ambao wamepewa small handouts, so that wakuje wacover the interest of the leaders hapo ndani. Lakini mwananchi wa kawaida mwenye anajua shida yenye yeye mwenyewe anapitia kule chini hajapewa nafasi. In fact, akifika hapo ataulizwa, "Who invited you here?" So hana ile uwezo, yani hana ile platform ya kuexpress shida ambazo wanapitia, ya kuexpress hali ambayo iko kwa ground. Wanachukua wachache ambao wako huko juu hawaelewi, alafu hao ndio wenye wanaenda kuwakilisha wengine wenye hawajui shida zao. Kwa mfano kama sisi vijana, ukiingia hapo mahali kama mostly in Kakamega kwetu huko tunafanyia social hall, ukiingia hapo huwezi pata vijana more than two, unapata vijana chini ya wawili, na wanataka sisi vijana wengine ambao wamebaki huko nje maneno yao pia yasikilizwe, yawekwe katika consideration. Kwa mfano katika county government of Kakamega, hiyo maneno yote haifanyiki, na ndio sababu mwanzo nikasema ya kwamba sisi vijana Hatuna information, hatuna hiyo information muhimu ya kujua kwamba tuko na nguvu, tukishikana tuweke hawa viongozi wetu on toes, they can deliver. Kuna siku nilishangaa na mtu aliniambia kwamba I need to talk softly to my MP or my MCA so that anaweza nifanyia kitu fulani. It is the same way kama Patrick Lumumba, the PLO Lumumba said, I can quote akisema ya kwamba it is very awkward appreciating an ATM for giving you your own money. This is your own money you saved, you worked for it, ukasave. Sasa umeenda ku withdraw tena u appreciate ATM, pesa ni yako. The same way hii pesa ya wanasiasa ambayo inapewa kwa maendeleo huku chini, hii ni pesa yetu. It is our right, they have to work for us. In fact, mtu mwenye anastahili aitwe mheshimiwa ni mimi mpiga kura, kwa sababu mimi namuandika kazi huyo mtu anifanyie kazi. Kama tu nikuulize swali Bwana Sakali, wewe umeandika mtu wa kuchunga ng'ombe kwako kwa boma, yeye ndiye atakuamulia masaa ya kupeleka ng'ombe kuchunga kweli? Si wewe ndio unaamua, nataka ng'ombe saa 2 umeenda kuchunga, saa 10 umerudi, hivi nitakulipa hii mshahara, si ndio? Lakini sisi ni tofauti, tunaajiri watu na hao ndo wanatuamulia.
Okay. Tuzungumzie masuala ya tumeweza kuona pale katika video naibu rais akizungumzia internet na akarudia sana sehemu ile kwamba vijana watapata nafasi ya kuweza kubrowse kwa njia rahisi zaidi. Miongoni mwa mapendekezo mengi tu ndani ya Kenya Kwanza kuna masuala ya mikopo, alizungumzia hilo Shamala awali, fursa zile za mikopo kwa vijana na mambo mengine kama hayo. Kuna mjadala mkubwa kuhusiana na kutambua ile prior learning na kuweza kupewa stakabadhi katika taasisi mbalimbali anuwai na taasisi nyinginezo. Kuna masuala ya elimu ya bila malipo, amezungumzia Raila Odinga, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya, hadi chuo kikuu, na pia akaisisitiza sehemu hiyo. Of course, if free means free is another discussion because right now tunaambiwa kwamba elimu ya msingi na ya upili ni bila malipo.
True. Ni bure.
Maybe that is a discussion for another forum. Ahadi hizi na nyingine nyingi ambazo sijazitaja, Shamala, na awali umezungumzia challenges ambazo wanakumbana nazo vijana. Do you think zinaoana? Are these solutions? I may think kuna mtu mmoja anaishi katika moon I mean, na tatizo I mean, changamoto ni tofauti. Unahisi kwamba kuna kuoana fulani kwamba iwapo haya yatatekelezwa kivyo vyote vile, iwe ni Kenya Kwanza ama Azimio la Umoja, it will go a long way in solving the challenges that youth are facing?
Yeah, kabisa. Manake ukiangalia swala la internet na hizi youth funds, unaona, zitasaidia sana pakubwa. Ni ile tu venye nilikwambia awali, shida tu these things to implement, they are doable. The way they were expressing, hata uliona huyu wa Kenya Kwanza venye alikuwa anavyotoa hizo manifesto na kupeana example how is going to work, unaona hizi vitu ni mambo yanawezekana, lakini shida ni sijui tukishapata uongozi ndio inafika mahali haiwezekani. Hapo ndio kuna mushkili, lakini ukiangalia pande zote mbili vijana wamepewa kipaumbele, ambapo iwapo Kenya Kwanza watachukua ama Azimio watachukua na waweke hiyo kulingana venye wametue, the illustration they have given, it is workable. But the problem is funding. That funding ndio inatupanga mshikili kidogo, kwa hatuelewi jinsi shida inakuwa is how to raise those funds so that they can manage the process yenye wanasema. Because lakini ukiangalia zote there are things that they do, because ujue swala la internet ina make you become competitive hata countrywide, na nchi za nje. That's unaona most of developed countries, internet ni kitu ya kawaida. Yeah.
Kijiji chako kinaitwaje nyumbani?
Ah, Magale, Magale, Magale.
Magale. Kijana wa Magale ambaye amesoma pale Magale Primary, natumai Mabale, Magale.
Magale Primary. Magale.
Akatoka pale akakwenda Magale Secondary School.
Secondary.
Ukimpatia internet, do you think it solves I mean, does it solve changamoto zake?
Ah, lakini sasa ujue ukiangalia katika hata manifesto zote mbili kuna zile hubs wanaenda ku create whereby this information will be there, so that even if sasa ukipata sasa tutakuwa na global village whereby uko kwa village lakini you are in town. We don't want to discourage whereby mtu anaona mimi nikiwa town I know more than.
Aha.
Sasa hizo hubs zenye those centers they are going to create, eh? Sasa hata mtu wa Magale atakuwa access to internet.
Maanake hiyo ndio vitu wametuahidi. Na sisi tunangojea, maanake hata mtu wa Magale kuna hiyo center ikiwa hapa atapata kujua 1 2 3. Si lazima ukue town ndio ujue.
Okay.
Yeah.
Unasemaje?
Bwana Sakali, labda kuongezea tu kile ambacho anajaribu kusema ni wanataka ku decentralize hiyo information nao sasa itufikie sisi vijana ambao tuko kule mashinani. Vile umesema, mimi kijiji changu kinaitwa Buhai, nilisoma Buhai Primary. So wakisha decentralize, tumefika pale chini, kijana amefunzwa mambo ya internet ama amefunzwa jinsi ya kutumia mtandao akiwa mdogo, agrow hivyo. Saa hizi job market mingi ziko kwa mtandao, kuna online businesses zenye zinaendelea. So lazima vijana hawa wakitoka chini wafunzwe job market ya mtandao. Wakifika huku juu wanakuja wanapata competitive field yenye pia hawa wanaweza fit in, unaona. Na pia maybe nikisema hivyo, ukiangalia vile hizo manifesto mbili kuhusu hili swala la elimu, kuna sahii kuna TVETs ambazo zimeanza kuwa introduced. TVETs are there, wanafunza skills. Hata pia ukiangalia CBC hii sasa, hatutakuwa tunaenda ile mfumo ya kitambo hii ya professional, usome nini degree, your professional something, unakuja nje hakuna kazi. Here wanakuprepare wewe mwenyewe, wanakupea skills, you can be self employed. Na ukiangalia katika manifesto zote mbili, wote wanaangazia zaidi ku enlarge mkao wa TVETs na hizi vyuo zingine anuai ambazo zinapeana skills, so that kijana akitoka kule ndani anakuwa na akili ama anakuwa na zile skills za kujiemploy yeye mwenyewe, kama za ujenzi, kama za electrical engineering, vitu kama hizo, kazi za mkono. Na vile tunaendelea, ukiangalia hizi developed countries, kama Japan huko kazi ni za mkono, kazi mingi ni za mkono, na ukiangalia uchumi wao uko juu zaidi kushinda hapa Kenya. Sisi tutadanganywa kwamba tutapewa kazi. Ukiangalia vile mwenzangu amesema, funding is a problem. Hii pesa itatoka wapi? Sasa hizi tunadaiwa close to 10 trillion, eh? Tena tunataka tukuwe na free secondary, free primary, nini nini. Okay, amesema ati I mean it, maybe tunangoja, it is some few days too, but I don't think if that one can really be affected kwa sababu hatuna clear means ya kufund hizi vitu, unaona? Unlike Wajackoyah who said ati tupande bangi so that we can fund such like projects, unajua. But ukiangalia hawa jamaa wawili pia hawajatupea that clear way ya kufund hizi miradi zao zenye wanataka.
Okay. Shamala, najua lazima utakuwa na la kuongezea, lakini on maybe a light note, I don't know how light this is anyway. Professor Wajackoyah,
Yeah.
don't you think maybe he's appealing to youth ambao they are frustrated, wanahisi kwamba they have trusted these politicians for so long, hawajawahi pata. And right now when you wake up with anything, I mean, tell them anything about a snake, a hyena, I mean, they are excited, some of them. Wakati unatangamana nao wanaonekana kufurahia sana mambo ya ganja. Sijui unasemaje kuhusu Profesa Wajackoyah?
Okay, ujue Profesa Wajackoyah, ukiangalia okay, jinsi anavyopeana masuala yake, kuna ile mtazamo wa inawezekana, lakini tena kisheria tena unapata inatufunga, na sisi ni watu tena watu wa kanisa. Kuna vitu mingi anarejelea ambapo ina uwezekano. Okay, the good thing with Wajackoyah, anapeana exact what will happen, like anasema kama ni hii pesa itatoka hapa na itatoka hali yenye inawezekana, unaona?
Anazungumzia hali halisi.
Kwa maana yake hizo vitu is giving figures that is workable. Lakini sasa unapata sasa, unajua sasa sisi kama wana youth, unajua youth sometimes tunapenda ile attention. At the end of the day, hata ukikutana youth ana support Wajackoyah, lakini anasema ana huyu jamaa. Alafu tukirudi tukiwa pekee yetu tunaanza kusema na huyu jamaa ataenda mbele kweli. Lakini sasa okay, huwezi mlaumu manake ni mtu tena ni msomi. Sasa huwezi laumu manake amekuja na hizo manifesto yake. Naona watu wengine wanaiangazia, imechukua mkondo mwingine katika hii siasa. Hata watu wanasema anaweza cause rerun, lakini sasa huwezi ni mtu huwezi mweka nje sana, manake zile vitu anaongezea sana ni zile vitu zinatouch tena vijana. Tena vijana wanaona uasilia wa hiyo mambo yenye anasema. Manake ni vitu hata sisi huwa Tunasikia katika countries zingine, lakini yeye anaanza kuibua. Na it's very si okay, ni ule mtu unaona ule mtu anajieleza vile alivyo. Hata huwezi sema anasema empty promises. Hizo zake huwezi sema ni empty. There are things that they are workable. Lakini sasa shida ni kisheria inawezekana. Alafu tunajua tena sisi mfumo wa culture zetu hizi, kuna vitu zingine hatuoni kama ni asili ya kufanya, lakini sasa utafanyaje?
Lakini baadhi wanazungumzia nia yake hii ya bangi kama ambayo inatishia kizazi hiki ambacho tunakizungumzia, kizazi cha vijana.
Iko sawa. Yeye alisema bangi kwa manufaa ya kibiashara, si itakuwa matumizi. Hata
But how do you limit? I mean,
for example mimi mtu kama mimi situmii, kuna ile Kenya wamelimit, huwezi tumia. Wewe unatumia.
unajua ni kama umwambie mtu kwamba
Ujue ataweka sheria, ujue ataweka sheria ambazo si kila mtu atakuwa access. Atakuwa na uwezo. Hata yeye mwenyewe alisema once I'm the president, these things are doable. Ni ile tu hana nafasi ya kuwa president saa hii, lakini alisema unajua ukiwa president you are the commander in chief, you have power. Itakushinda vipi?
unajua ni vigumu sana, una ndizi shambani, naambia hizi ndizi ni za kwenda tu Uganda, usipike.
Za kuuza.
I mean,
Wakati mwingine ilikuwa, wakati mwingine inawezekana.
Lakini pia mi nilikuja nikaangalia madhara ya tombako na bangi.
yes.
Tombako si iko halali Kenya. Ukiangalia madhara ya hivi vitu viwili, tombako iko na madhara zaidi kwa afya ya mwanadamu.
Unaona watu ya Wajackoyah ndio hawa.
Kwa afya ya mwanadamu kushinda hiyo bangi.
Aha.
Lakini pia unajua, tukiangalia upande wa kanisa sasa, wanasema ya kwamba bangi itakuwa mbaya ama vitu kama hizo, lakini pia hawaangalii madhara ya tombako. Kanisa kama kweli wangetaka hii nayo pia isiletwe, wangepiga hata marufuku hiyo tombako pia, kwa sababu hiyo iko na madhara zaidi kushinda hiyo bangi. Alafu kitu kingine, Wajackoyah ni mtu mwenye ameanza kushika vijana, hatuwezi muignore. Tumemuona Kakamega, tulimuona hapa Bungoma, alipull masses. Of course our unemployed youth lazima wangekuwa pale, wanamsikia, wanataka wamuone sasa, wajue this is the Wajackoyah, tingiza miti, this man. So we cannot ignore him, hatuwezi muignore, lakini yale maneno yenye ameleta sisi Kenya hatujafikia hapo bado.
Okay. Mtazamaji, naona muda nao umekimbia kweli, sikujua tuna dakika 5 kuhitimisha, na Abraham Shamala ambaye ni mkazi na vilevile mpiga kura kijana, na vilevile Eliud hapa ambaye vilevile ni mpiga kura kijana. Shamala, umepiga kura mara ngapi? This is the first time, second time, mara ya pili.
Hii ni mara ya tatu.
Umesonga.
Imesonga.
Kwani ulianza kupiga kura ukiwa na 14 years?
Tulianza kupiga kura tukiwa high school mapema mapema.
Okay. Mara ya ngapi?
Mara ya pili
Mara ya pili unakwenda kupiga kura.
kabisa.
Vijana wako wapi katika meza ya haya mazungumzo? Ndio manifesto zimetengezwa zinawataja vijana. Katika uchaguzi huo mwaka 2022, Shamala na Eliud, mnaweza mkasema kwamba kijana yuko at the center of things ama yuko on the periphery? Kwamba anazungumza ndio, lakini yuko kuna boardroom. Kwa mfano unapozungumzia baraza lile la Azimio One Kenya, unapozungumzia the top leadership ya Kenya Kwanza kwa mfano, maybe Wajackoyah and so on, na hata katika viwango vya ugavana, ubunge, MCA, useneta, unahisi kwamba vijana wapo ndani ya siasa ama wapo lakini wanazungumzia on the fence?
Mimi kimimi Bwana Sakali naweza sema ya kwamba vijana wako lakini wako kwa fence. Ukiona Azimio walisema ya kwamba watatengeza ile wizara ya vijana, ile Youth Affairs Ministry, ndio huyo kijana address issues za vijana walisema. Lakini wewe uliona wakati mzee Right Honorable Raila Amolo Odinga alikuwa anasema vile atakuwa anagawanya ile mamlaka, alitaja baadhi ya baraza la mawaziri wake, kijana hakuwa katika hilo, katika hao watu. Ukiangalia pia huu upande wa Kenya Kwanza, vijana wako ndio the likes of Ndindi Nyoro, ndio wanajaribu kabisa, lakini hawajapewa ile.
Ndindi Nyoro, naam.
Ukiangalia wale pillars wa Kenya Kwanza, pia kijana hapo hayuko. So sisi tuko ndio tunajaribu ku raise sauti zetu juu tusikike, ili tuwekwe katika hiyo meza pia.
hiyo meza ya power, kama wako hapa, sisi tuko hapa pia. We are bargaining for the youths, hawa na bargain hiyo side yao, but we need to have somebody mwenye atakaa nao kwa table, like a youth who understands needs za vijana hapa kwa ground.
Naam. Shamala, swala lilo hilo, vijana wako wapi? Wako katikati ya mazungumzo haya ama kidogo wanazungumza lakini wakiwa katika ua?
Sioni kama okay, vijana sioni kama wako na nafasi sana kama wale wenye wakombe, kama wenye wako mbele ya vigogo hao wa kisiasa.
Vigogo?
Manake vijana hata ukiangalia, mi kwanza tangu hiyo register itoke ya 39% nilisikitika sana kama kijana. Manake sisi ndio tunatakana tukue na percentage kubwa, lakini tena tunapeana the low turnout. Sasa unapata kuna mshikili kidogo. Sasa inabidi okay, hata kama kuna vitu wameangazia wanataja vijana, na vijana wenyewe inatakana tena tukue na nafasi pale. Manake ujue hao wakishapata vijana wanasaulika. So hata okay, I'm happy at least kuna ministries wanaenda kuform ya vijana. Na sasa inalingana hivi hawa vijana ni wale vijana wanafika paka mashinani ama ni wale vijana huko Nairobi tu.
Wale matajiri.
Tena hiyo ni mswala. Takana tuangazie. For example kijana wa Bungoma hapa takana ajue ako na nafasi ipi katika hiyo serikali. Kakamega tukue na kijana. Na huyo kijana naye sasa anahamasisha vijana wengine. So that hata sisi tuwe na say kwa hii government yenye inakuja. Okay, lakini hii model ya bottom up naona si mbaya vile, inaangazia vijana, lakini ukiangalia kule kwenye Azimio ndio nimeona huko bana, hata mimi mwenyewe nikichungulia huko naona bana huko hapa.
Au karibii.
Lakini ukiangalia Kenya Kwanza at least tunaona vijana. Hata ukiangalia hata ugavana hivi unaona kina Sakaja, Malala hapa Kakamega, unaona kuna ile wasilia. Hata wewe unajua kama ni Malala anaweza mfikia kwa urahisi, lakini ukienda kule kando ya Azimio bana, ukiona watu huko unashikwa na unasema kama nitamfikia saa ngapi? So lakini ukiwa na kijana mahali hata unapokuja hapa kama Bungoma uko na kijana unajua ni kiongozi anaweza kusaidia kama kina Didmus Barasa, unaona. Unaona vitu kama hizo, unaona ukiwa na mtu mwenye unajua huyu nikimpelekea, hata kama I have that idea, I want to like youth to be doing certain things, in a way. If you have that somebody with youth kama wewe anaelewa mambo ya youth, it's easier.
Labda maswali mawili Kelvin Kibet, nitaomba utaniongezea dakika 5, tutajua vile tutajaza baadaye. Tunapozungumzia vijana katika siasa, Shamala na vilevile Eliud, maybe in 30 seconds, 30 seconds. Tunapozungumzia sasa wagombea wa viti, umetaja baadhi na inanipeleka katika swala la wapiga kura wanaokubali vijana kwa njia hiyo hiyo, watawakubali labda watu wa umri wa wakati na labda wale wazee katika masuala ya kuchaguliwa, ama kidogo kijana kuna dharau fulani. Nimesikia maswali kama huyu, wewe uko na mke kuna nilikuwa katika kikao fulani na uko na nyumba
Vitu changamoto kama hizo. Kwanza Bwana Sakali, wacha nikwambia kwamba mimi nimekuwa mmoja wa wale aspirants nilikuwa natafuta MCA
na huko umepata mke.
kutoka kule kwenye nimezaliwa huko Navakholo, huko Bunyala West Ward, nilikuwa natafuta kiti cha MCA huko, lakini kwa sababu ya mambo kama hayo, oh, sijui ako hivi, sijui mke, sijui nyumba, vitu kama hizo, unajua zinafungia vijana wengi ambao bado hawana lile pato, pesa, na wafungie nje ku participate effectively katika siasa. Ukiangalia hii story ya handouts, najua kama for example mwanasiasa fulani amekuja hapa amepeana, vijana wamepewa 200 200, na kwa sababu we are jobless, hiyo pesa inachukuliwa, wanasikia vizuri. Na wewe ule kijana mwenye pia wewe uko na maono, unafika pale na hauna kitu cha kuwapea tena, hawa watu hawatasikia vizuri, na tena utapoteza umaarufu wako kwa sababu watasema huyu mtu hana pesa, utapigaje mtu hana pesa? Such like statements ndo zenye zinafanya sisi vijana tunafungiwa nje, tunaogopa, lakini tuko na uwezo, tuko na uwezo, tukipewa we can deliver.
Okay. Shamala, kuhusiana na swala lilo hilo.
Okay, vijana. Okay, mi changamoto yenye naona kwa vijana ni kuhusu mapato, alafu ujue hawa wanasiasa wenye wamebobea katika siasa muda mrefu hawa wanatufungia sana.
Maanake mtu anajua ako na pesa atakuja last minute na ana convince ule umati. Na shida tena vijana wetu tena wanaenda penye. Wewe kijana unakuja na sera zako zenye unajua hizi zinawezekana, lakini anakuambia buda wewe bado bana. Huyu jamaa atakuja na kupita. Sasa chenye mimi naweza himiza vijana tuanze kuwa solidify mapema. Iwapo kijana anataka kuwania kama kiti 2027, anza saa hii.
Okay.
Ongea na vijana wenzako, waambie 1 2 3 venye utafanya maneno itakuwaje. Lakini sasa si tushazoea, kama unajua tu huko nyumbani nani huyu ndiye anakuaga.
Nakumbuka nikipiga story na rafiki yangu John Koi Waluke, mbunge wa Sirisia, akanambia kama huna pesa wacha kukuja kucompete na mimi bwana. Mimi niko na pesa.
Kweli. Ndio hiyo sasa.
Kwa hiyo vijana pia ndio wanatumiwa sana kuzua vurugu, matamshi ya uchochezi katika mitandao ya jamii, cheche hapa na pale, kuraruana na kupigana, kuuana.
Ni kweli.
Vijana pia tunakubali sana kutumiwa na kwa mfano sekta ya bodaboda, si wote lakini imetajwa sana katika masuala hayo na kadhalika.
Sana
Shamala, labda zungumzia hilo, washauri vijana kidogo kuhusiana na kwamba wasikubali kutumiwa na wanasiasa.
Okay, mimi nashauri vijana wenzangu, siasa ni kitu inakuja na inaenda. Within 35 days huyo kijana mwenzako huyo una hustle na yeye, unapiga hustle na yeye, ule kijana mwenzako mwenye hapo mtaa mnakaa naye atabaki kuwa rafiki yako. Usijiweke kwa ile wanakuletea kama 200, 300, unaleta matusi nini nini, haisaidii. Mimi ushauri kwa vijana, inapofika tarehe 9 mwezi wa 8, toka kama kijana na kura yako. Manifesto ndio hii tumejaribu kuwaguzia 1 2 3, umeelewa nini unataka. Enda piga kura na urudi nyumbani utulie, ungoje matokeo. Wacha kuvurugu, wasikutumie kwa sababu watakupea 200 inaweza poteza uhai wako.
kabisa.
So kama kijana, inapofika mwezi unao ujao tarehe 9, enda piga kura kwa amani, rudi nyumbani. Ikifika hapo maisha itaendelea na tutazidi kusaidiana kimaisha. Siasa ukuja, siasa ni kitu inakuja kwa muda. Hata watu wote wamekuwa kwa siasa, kama ni Ruto tuwamsikia, Raila tuwamsikia, tunawafahamu. Sasa wewe fanya uamuzi wako kama kijana, lakini kwa ufasaha. Usiharibu kitu ya mtu, usiguze kitu cha mtu. Piga kura kwa amani, alafu rudi nyuma utulie. After that life will continue, tutaendelea kusaidiana na hiyo vitu wametuahidi. Sasa kama vijana nao tuwaeke on toes, watusaidie sasa.
Okay, Eliud.
Mimi pia ningependa kuambia vijana wenzangu ya kwamba vijana, kura ni kitu cha maana sana. Tunaamua vile tutakuwa katika hii nchi yetu kwa miaka ijayo 5. So tarehe 9 asubuhi mapema, chukua kura yako, enda upige kura yako, na upige ukijua unapigia kura nani na ako na nini cha kukufanyia. Ukishamaliza kura yako, turudi nyumbani. Wale wenye wanaendanga kanisa kama mimi, tuendelee kuombea hii nchi, tukae kwa amani. Vijana, usikubali kutumika kwa sababu ya shilingi 200. Usikubali kutumika kwa sababu ya chang'aa. Mtu anakununulia chang'aa ili uende ulete vurugu mahali fulani. Tusikubali vitu kama hizo. Hizo vitu ni za aibu sana, ni za aibu. Sisi Kenya tumepita hiyo kiwango, tuko kiwango tofauti. So sisi vijana tudumisha amani huu wakati wa siasa na hata baada ya uchaguzi, na tutaishi vizuri nafikiri.
Okay, asanteni sana. Asante Abraham Shamala kutoka Magale. Shukran, asante Eliud. Sijui kama kuna lolote la ziada ama tumalize.
Okay. La mwisho mimi naweza taka kuambia wapiga kura wote Kenya ya kwamba kura ni muhimu. Lingine, Kakamega kwetu tuko na wagombea kadhaa wa ugavana. Tuwaangalie vizuri wenye wako na interest ya vijana. Pia nikirudi chini kabisa penye mimi mwenyewe nazaliwa kule Navakholo, Bunyala West Ward, wakati niliamua ku step aside, nili step aside nikaachia mtu fulani hapo anajiita Mohamed Wechuli. So vijana wa Bunyala West, mupigie Mohamed Wechuli kura. Ile kura mungenipea mimi kama kijana yenu mnayempenda, pigia yeye kura. Ni mtu wa kusema na kutenda.
Yeah, na mke.
Ana mke ako na boma.
Asante Shamala.
Tukijipanga.
Achana na huyo wiki.
Mimi hata Dalmas anaelewa mimi ni mtu Kenya Kwanza damu. Sasa ningependa wafuasi wote wa Kenya Kwanza tunapojitokeza mwezi ujao tarehe 9 tupigie Watu wa Kenya Kwanza mnawaelewa, kuna kijana hapo ndani, kuna vijana kama mi MP ni kijana, governor ni kijana, alafu MCA ni kijana. Sasa mimi niko na matumaini. That's unaona mimi raundi hii nimekuwa kipaumbele sana kwa masuala ya kisiasa, hususan ukinipata kwenye Facebook yangu, WhatsApp, hata watu wanalia bana, ni kama Ruto ananipa kitu. Hakuna, ni ile tu kujituma na kuhamasisha. Hata mimi nafanya grassroots huko chini na vijana wote naambia jaribu kupigia huyu, kwa nini hata amekupa kitu? Nasema hapana, nampea manifesto nasoma. So vijana wote tujitokeze kama Kenya Kwanza, sisi tuko na hakika hii serikali tunachukua.
Okay, asante mtazamaji. Hayo masuala ya Kenya Kwanza, Azimio, Wetuli, hayo mimi mnitoe ndani. Mtazamaji asante. Bila shaka hawa ni vijana vile vile wapiga kura, Shamala pamoja na Wanyama Eliud ambaye nimekuwa nao hapa studioni hii leo kuzungumzia masuala ya vijana na masuala ya upigaji kura. Sina la ziada ila kusema asante. Tukutane on Wednesday bila shaka ilivyo desturi saa 1 hadi saa 3 na katika meza ya habari on Wednesday, na vile vile Jumamosi saa 2 usiku taarifa za West TV jioni. Usisahau leo saa 7 mchana atakuwepo Ayub Nyongesa taarifa za West TV mchana, na baadaye saa 2 usiku atakuwepo Millicent Kobai. Na wale wapenzi wa rumba na sukus katika West FM 4 to 7 PM Monday to Friday, mie na rafiki yangu Palinyang tunakupakulia rumba na sukus moto. Kwa hivyo usikose, changamka na West FM. Sina la ziada la kusema shukran, asante Kelvin Kibet. Mtazamaji, na kutakia wakati mwema. Have a good day and a good week ahead. Shukran, kwa heri.
Thank you.